Ama wapatie kile wanachohitaji washabiki na wapenzi wa soka wa NBC Premier League. Maandalizi yenu kama wachezaji mmejipanga vipi?
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo yaliyo bora katika mchezo wa Simba. Tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili sababu tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Tunaenda kucheza na Simba ambayo ni timu kubwa. Ukiongelea timu kubwa Afrika unaongelea Simba. Sasa wanasema Simba wamepata tumefuatilia michezo yao ya nyuma kwamba hawajawa vizuri sana, lakini haimaanishi kwamba tunaenda kucheza kwa sababu hawajapata matokeo mazuri kwamba ndio tunaenda kurelax. Hapana. Kuna msemo unasema kwamba Simba akinyeshewa haimaanishi anaweza akawapaka. Yeah, kwamba tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo binafsi kama mchezaji kujumlisha na wenzangu tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee mechi fulani ambayo inaweza ikawa kabambe. Yeah.
Maswali kwa captain.
Kelvin Nashon, nyinyi ndio ambao mnakwenda kubeba jukumu la kuwapa pointi 3 Geita ama kuto kuwapa pointi 3 Geita. Wakati mnapokuwa kambini, mnatoka Geita mnakuja Dar es Salaam, kama wachezaji mlikuwa mnazungumzia nini kuelekea katika mchezo huu?
Kwa niaba ya wachezaji wangu tulikuwa tunazungumza kwamba tumekutana na Simba ambayo kimsingi inataka kuwaaminisha washabiki wao kwamba tumekuja kivingine, kwamba walipoteza mchezo wao, kwamba wanataka kuwarudishia imani yao washabiki wao. Sasa unaona kabisa inaenda kuwa ni mechi ngumu kiasi gani, kwamba wanataka wapush wanavyoweza imradi kuwaaminisha wapenzi wao. Sasa tunaenda kwa sababu tuna plani na sisi kwamba wasitegemee kwamba wanaweza kuaminisha washabiki wao, lakini likewise sisi na sisi tunataka tuhakikishie washabiki zetu kwamba sisi tunaweza, tunawaweza Simba, na sio Simba tu, timu yoyote ambayo inakuja kukutana na Geita isitegemee itakuja kuchukua pointi kirahisi, wawe nyumbani au wawe ugenini.
Swali la pili.
Yes, mnaingia kwa tahadhari gani dhidi ya Simba ambayo imejiimarisha kwa usajili mmoja mmoja?
Mwalimu kama nilivyosema awali, mwalimu katupa game plan. Kwa hiyo kama unavyojua mchezo wa mpira kuna plan A na plan B. Siwezi kusema plan zetu kwa sababu tutakuwa tumetoa siri, lakini tuna plan A kuhakikisha tunaenda nao vipi kwa kipindi hichi, endapo watabadilika basi tutaingiza plan B. Kwa hiyo tumejipanga kwa hali yoyote atakayoingia Simba. Yeah.
Yes, sir.
Kelvin, mnakwenda kukutana na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao haujawahi kuwa salama kwenu kwenye michezo yote ambayo mmecheza hapo. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, mmepoteza kwa maana msimu uliopita dhidi ya Simba na michezo miwili dhidi ya Yanga, mchezo wa ligi kuu na FA. Nyinyi kama wachezaji, kipindi mnatoka Geita mnakuja Dar es Salaam, mlikuwa mnazungumza nini kuelekea mchezo huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mmechukua tahadhari gani juu ya hilo?
Kama alivyosema mwalimu hapa kwamba huu ni msimu mwingine, sijui unanielewa, kwamba ule msimu ulikuwa ni msimu wetu wa kwanza katika ligi, yaani ni msimu wa kwanza wa Geita Gold katika ligi. Sasa hapa sasa hivi tunaenda kucheza msimu wa pili, kwamba tushakuwa matured enough, tunajua kwamba katika mechi zote za taifa pale tulifeli wapi, sasa tunabidi turekebishe wapi. Kwa hiyo kimsingi ninavyotaka kuambia tuna plan zetu ambazo tunaingia nazo kimya kimya. Sasa kwamba uwanja wa Taifa hautuzuii Geita Gold kupata matokeo, kwa sababu Geita Gold unavyoiongelea ni sasa hivi tunacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa tunacheza na watu smart, yani tunacheza na watu kaliba ya Simba. Sasa kama tukisema tunaenda hadi kwa sababu ya uwanja wa Taifa tunapoteza mchezo, inakuwa haina haja sisi kushiriki kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kucheza na timu yoyote katika ligi hii. Kwa hiyo sio Simba, sio si Al Ahly, si nani. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya kimataifa. Kwa hiyo hii mechi kama alivyosema mwalimu, mechi ya Simba tunaweza kusema ni kipimo kikubwa sana kwetu, kwa sababu tunaenda kucheza kimataifa.
Hivyo.
Bonus question.
Asante. Kevin Nashon, nakwenda kucheza na Simba ambayo nguvu yao kubwa iko katika eneo la midfield, eneo ambalo wewe unalicheza. Mipango yenu au mikakati yenu ikoje kama mchezaji na wenzio ambao mnacheza katika idara hiyo ya ulinzi ya midfield kuhakikisha kwamba nakwenda kuwadhibiti Simba Sports Club katika mchezo wa kesho?
Ya kimsingi ni kweli kama ulivyosema Simba wana wachezaji ambao ni quality, wana quality players midfield na waheshimu binafsi, ni kaka zangu, lakini napenda kusema kwamba Simba naenda kucheza nao binafsi kama najiongelea mimi kwa sababu umetaja idara yangu. Naenda kucheza na Simba, najua kuna watu ambao experience wananizidi mimi. Kwa hiyo nitakachofanya nitawaheshimu zaidi. Sasa kitendo cha kuwaheshimu zaidi it means nao inabidi waje na heshima. Kwa hiyo kuwaheshimu kwao inabidi nao waniheshimu. Kwa hiyo nikiwaheshimu sana wenyewe wakachukulia baridi, itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni hivyo. Wajipange, yani kwamba isitokee kwa na waheshimu lakini na hiyo wakarelax. Itakuwa ni mechi fulani ngumu hivyo.
Woyo woyo woyo.